I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you.
Hata nikimuita Kimondo, Nation leo mumesema is a bully. That is what the man is, a bully.
And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not.
Mtu akisimama hapa aseme ti Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe na sheitani mshenzi. Mimi watu wasiwe watu ambao watakuja kudanganya Wakenya kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea au ni namna gani? Si ni hivyo?
Mothe nĩ nguga na ndaria na lugha itũ na no ngũthiũrũrũka gwitũ na nĩ ngwĩra andũ mĩkora ĩno tũthurĩte tũreta siasa matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩ kĩao na matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire ĩrĩa ndĩrenda gũkinya na kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aitũ na kũrĩa ndĩrenda kũmakinyia. Niĩ ndiaheirwo kura nĩo, niĩ nĩ niĩ ndamacarĩirie kura. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwanjĩkĩrire harĩa ndĩ na ngũrũgama na kĩhoto kĩu kinya ndĩkie wĩra ũrĩa mwaheire. Ĩĩ nĩ mwaigua andũ aitũ, gĩko gĩkĩ gĩtige gũtinda gĩkĩngia gũkũ kũrĩa guothe ngũruta na ndige atĩ andũ aitũ mĩaka ĩngĩ 50 ĩgũka gũtirĩ mũndũ ũgathĩnagio harĩa arĩ, akahũraga biacara yake na akarĩma mũgũnda wake na ageka maũndũ marĩa arenda, agathomithia mwana wake. Nĩ kuga ndoigire ndirenda siasa, matigecirie nĩ kũndica mandicaga, ngamaruta kinya kũu mathiaga tiga wone. Mũndũ angĩkorwo wĩ mheshimiwa, coka gĩcagi gwaku, wake cukuru, wĩkĩrĩre andũ thitima na mbeca iria ũhetwo. Tiga gũkũ gũthiũrũrũka ũgĩtwĩraga ũrĩa ũkaneneha. Gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ ũtarĩ na andũ aya. Atige gũtinda makĩnegenia kila siku hapa atĩ tondũ nĩ mandĩkwo ngathĩti-inĩ. Nĩkĩo ndatiganĩire na maũndũ macio ma magathĩti na ma Facebook macio. Reke tũrute wĩra.
Huyo ndio ule mtu ambaye anawaambia Wakenya na Kibunja usikie, kwa sababu mimi siongei juu ya watu wa Nyanza province. I am not talking about a community. I am not talking about Luos. I am talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does not want peace for this nation. And that is not hate speech. I am describing a person. Hata nikimuita Kimondo, Nation leo mumesema is a bully. That is what the man is, a bully. Kila siku akienda, ule mtu anataka kufurahisha, hata mbele afurahishe Mwafrika, anataka kufurahisha mzungu. Anataka kufurahisha mzungu. Oh, you see, we do not have the capacity. We want foreign judges to come and do our business for us. Oh, you know, we don't have the investigative capacity. We want foreign investigators to come and do it for us. If we don't have the capacity, build the capacity, Mr. Odinga. Don't import capacity. We don't need imported capacity. Na mimi sitachoka kumwambia hivyo. Sitachoka. Nikiwaambia yale mtomo hiyo yake imetoa juu yangu kutoka mwaka wa 2002. Vile amesema yangu kwa ile mkutano yote ameenda, na sijawahi kuona hawa watu wa magazeti wakisema wakati huo ya kwamba ameongea vibaya. Lakini wakati mimi nimesema nimechoka na lazima nitamjibu, sasa inasemekana mimi naendelea kueneza hate against a man. Say what you may, I must do what I must.
As a Supreme Court, they cannot overturn the will of the people. Lakini Maraga thinks he can overturn the will of the people. We shall show you in 60 days that the will of the people cannot be overturned by one or two individuals. Na tutakutana huko. Na wacha niseme na hasira kidogo, lakini kwa amani, kwa amani, kwa amani. Yeah? Tutarudi. Na tukishamaliza tuta revisit hii mambo yenu. Yeah. Na ndipo tunauliza kila saa, kila pahali tukienda. Oh, jaji amesema, tunafanya kazi hii, unakuja una block, unaweka injunction.
Kwani unafikiria wewe umechaguliwa na nani? No, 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 there's a problem and we must fix it. Going forward, we must fix it. We must fix that problem.
Na tunajua haswa hawa watu wa National Cereals Board, badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao ndio wapate mahindi wauze waweze kusomesha watoto wao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine huko matraders, wakamaliza pesa kwa traders badala ya kulipia ule mkulima ambaye ametoa jasho. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza lipa mwananchi yule ambaye ametoa jasho ya kulima shamba lake.